Halo,
Naam, habari yako Manara?
Salama.
Mimi naitwa Maimartha. Hebu tuambie yanayoendelea kwenye familia yako.
Kosa. Wewe sikiliza mkwambie, wewe hapo rekodi, sikiliza mkwambie, wewe ushatukana sana na kujibu, si umeniuliza swali?
Ah, ah,
Ushatukana sana, ushanidhalilisha sana mimi na familia yangu. Usijitie uandishi usiokuwa nao. Wewe endelea, kuna sheria, kuna sheria iko mahakamani, utaenda kuthibitisha yale uliyosema kwenye vyombo vya habari mahakamani. Mimi na wewe nakuomba dadangu, kwa heshima kubwa sana, Ramadhani usitengulishe saumu yangu, nakuomba, niko chini ya miguu, nakuomba tena kuendelea kutukana
Lakini Manara, umekuwa mtu wa kupenda kulalamika sana, ilhali wewe ndio ulioitukana taasisi yangu.
tena. Kulalamikia nini? Wewe kulalamikia nini? Yaani wewe unanitukana nikae kwa wewe una sawa unachofanyia familia za watu.
Sasa kwa matusi yale yote, kaka Manara, bado hujaridhika ulioitusi taasisi yangu.
Unajifanya kuongea kiupole, unaigiza maisha shehe. Kuna sheria. Wewe sasa hivi cheka, lakini jua kuna sheria. Jua utaenda kuthibitisha.
Manara, Manara, samahani Manara, huu maarufu uliouchagua lazima watu wayafahamu maisha yako.
Nisikilize nikwambie, wewe kazi yako ndio udhalilishi wenzio. Kwa hiyo ukiwa maarufu kazi yako ni kudhalilisha watu. Yaani wewe ngoja wewe kazi yako ukimwenda kwa Diamond, umekuja kwa Zuchu, uliochagua kuongopa maisha yangu ya kuongopa.
Hapana, wewe samahani, umaarufu uliouchagua Manara, watu wanataka kufahamu maisha yako. Wewe ni kioo cha jamii.
Wewe unauliza leo baada ya kuona comments za kwa nini hajaenda kubalance.
Ah,
Sasa kabla huwezi unauliza leo sasa
Manara, mi nimebalance na mke wako,
umebalance, ulibalance nini? Mke wangu ulimpigia, alikupigia baada ya kuandika maneno ya kijinga, acha uongo.
ushahidi upo Manara.
Alafu sikiliza bwana,
Manara, mimi nadhani if there is no research not right to speak. Naomba tuje hapa, hebu tuambie kipi ambacho kilimtoa mke wako nyumbani kuanzia harusi ya Hamisa akarudi chungu cha kwanza.
nani alikwambia alimtoa? Wewe ulikuwepo? Sasa hiyo utaenda kuthibitisha mahakamani. Wewe ushasema, usiniulize.
Ndiyo, ndiyo.
Basi wewe umesema aliondoka. Sasa utaenda kuthibitisha mahakamani aliondoka lini.
Tunaomba tupate kutoka kwako, maana sisi yeye tulimuuliza, lakini tunataka kujua kutoka kwako.
Mama, sisi nani? Wacha kusema sisi, mpuuzi wewe, utaenda kuthibitisha mahakamani. Wewe umesema aliondoka. Sasa si basi ushasema, sasa unaniuliza nini tena? Nenda kathibitishe mahakamani, sisi tutakufungulia chaji uthibitishe uliowasema. Wewe ushasema, unaniuliza leo tena? Kwa nini kuuliza toka wiki nzima?
Manara, unasahau kitu kimoja.
Na kuuliza wewe.
Naomba nikuombe, inapotokea MyTV tukakutafuta, basi
Kwa heri bwana, tukutane, tukutane, tukutane High Court. Kwa
insha Allah, nachokuomba tu, inapotokea habari MyTV, tunaomba utupe ushirikiano.